Okay. Naomba sasa tuendelee baada ya kuangalia kuhusiana na teknolojia, lakini pia katika voice ambayo imetangulia tumeona kuhusiana na mapinduzi ya teknolojia au mapinduzi ya viwanda, na mpaka sasa hivi utakuwa sasa umeshajua na umeshaelewa kuhusiana na teknolojia, nini maana teknolojia, lakini pia bila shaka umeshajua sasa, kama ulikuwa ufahamu, kwamba dunia ipo katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ipo katika mapinduzi ya nne ya teknolojia. Lakini kama nilivyowaambia kwamba hatuwezi tukasema tuko katika mapinduzi ya nne au mapinduzi ya ngapi ya viwanda kama hakuna teknolojia ambayo imegunduliwa. Kwa sababu teknolojia ndio fulani inapogunduliwa ndiyo inatufanya tuhame kutoka katika mapinduzi fulani ya viwanda kwenda katika mapinduzi fulani ya viwanda au ya teknolojia. Ndiyo maana tunaposema tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda, ina maana tunazungumzia teknolojia kama blockchain ambayo ndiyo tutakuwa tukiangalia hapa, lakini pia tunazungumzia uwepo au ugunduzi wa teknolojia kama artificial intelligence, tunazungumzia teknolojia kama Internet of Things. Kwa hizo ni teknolojia ambazo zimetufanya tuwe katika mapinduzi haya ya nne ya viwanda. Lakini kama kuna mapinduzi ya nne ya viwanda, ina maana kuna mapinduzi ya tatu, kuna mapinduzi ya pili na kuna mapinduzi ya kwanza. Sasa mapinduzi ya pili ya viwanda ndiyo yalitufanya tutoke katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Mapinduzi ya tatu ya viwanda ndiyo yalitufanya tutoke katika mapinduzi ya pili ya viwanda. Na mapinduzi haya ya nne ya viwanda ndiyo yametufanya na yatatufanya tutoke katika mapinduzi ya tatu ya viwanda. Na mapinduzi ya tano kama yatakuja huko mbele yatatufanya pengine tutoke katika mapinduzi ya nne tuende katika mapinduzi hayo ya viwanda, kwa sababu kutakuwa kuna teknolojia ambazo zimekuja na mifumo, zimekuja na maboresho ambayo yatakuwa ni makubwa, ambayo pengine tunaweza tutayaona yana tija zaidi na ni bora zaidi ya fursa ambazo zipo kwa sasa hivi ambazo zitakuwa zinawezeshwa na mapinduzi haya ya nne ya viwanda au ya teknolojia. Sasa katika voice hii nitaomba tuangalie chimbuko la mapinduzi ya viwanda kwa ufupi sana, au kwa maana nyingine tuangalie historia ya mapinduzi ya viwanda, kwa sababu tuko katika mapinduzi ya nne, kuna mapinduzi ya tatu, kuna mapinduzi ya pili na mapinduzi ya kwanza, lakini chimbuko lake ni lipi? Kumbuka hii yote ni sehemu ya wewe kukurahisishia na kukufanya uweze kuelewa kwa urahisi, ili tunapoweza kufika kwenye tunapoenda kuianza rasmi blockchain, teknolojia ya blockchain ambayo imetufanya tuwe katika mapinduzi haya, uweze kuelewa bila utata, kwa sababu ni kitu kigeni, blockchain ni kitu kigeni. Kwa hiyo inahitaji upate msingi mzuri ili uweze kuelewa blockchain pamoja na vitu vingi ambavyo tutakwenda kuviangalia huko mbele. Sasa historia ya mapinduzi ya viwanda inaanzia wapi? Inaanzia katika karne ya 18, miaka 1700, ambapo miaka hiyo au karne hiyo wanasayansi katika wafizikia waligundua kitu kinachoitwa thermodynamic, ambapo ugunduzi huo katika kugundua kitu hicho waliweza kugundua kanuni ya mvuke au kanuni ya joto, tunaita steam power au the law of heat. Kwa hiyo waliweza kugundua kanuni za joto. Kwa baada ya kugundua kanuni za joto, baadaye ikapelekea kugunduliwa na kutengenezwa kwa mashine za mvuke au kwa injini za mvuke ambazo kwa Kiingereza tunaita heat engine, ambapo mashine hizo za mvuke au injini hizo za mvuke zilikuwa zinategemea nguvu za mvuke, ambapo kitaalam au kwa lugha ya kigeni tunaita steam power. Kwa hiyo baada ya ugunduzi wa kanuni ya joto au kanuni za joto ambayo tunaita law of heat, Kugunduliwa na wanasayansi ndipo ikapelekea kugunduliwa kwa mashine au injini za mvuke, injini za joto. Sasa baada ya kugunduliwa kwa mashine hizo ndipo tunakuja kuona magari yakaanza kutengenezwa. Magari yaliyotengenezwa kwa kipindi hicho, magari, si treni, meli yalikuwa yanatumia nguvu za mvuke, steam power. Steam power. Kwa palikuwa magari hayatumii mafuta kwa sababu mafuta yalikuwa kipindi hicho hayajagunduliwa, hayapo, hayajagunduliwa kama yanaweza kawa yakasaidia gari kufanyeje, kutembea. Kwa kipindi hicho baada ya kugundua kanuni za mvuke, wakaweza kutengeneza, kugundua na kutengeneza hizi mashine na injini ambazo za mvuke, ndio tukaja kupata meli na kadhalika. Lakini pia mashine zikaanza kupelekwa viwandani kwa ajili ya kuanza kufanyeje, kutengeneza hizo malighafi, magari, sijui treni na malighafi nyingine zikaanza kutengenezwa kuanzia au tangia hapo. Sasa sehemu au nchi ambazo ugunduzi huo ulifanyika ndio hizo nchi au hayo maeneo ndio yakaanza kuitwa maeneo ya viwanda au nchi za viwanda. Kwa hiyo mapinduzi au ya viwanda yakaanzia hapo. Mapinduzi ya viwanda yakaanzia hapo. Kwa hiyo baada ya wanasayansi kugundua kanuni za mvuke, kanuni za joto, ikapelekea kugunduliwa au kutengenezwa kwa hizi vitu tunaita locomotive things, magari ya mvuke, treni za mvuke, sijui meli za mvuke na kadhalika. Kwa hapo ndio tukaanza kupata mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya teknolojia. Ina maana kabla ya hapo binadamu alikuwa akiishi katika tu maisha ya ujima. Tutakuja kuangalia hapo mbele kidogo. Kwa hiyo historia ya mapinduzi ya viwanda inaanzia huko ambapo baada ya kugunduliwa kwa thermodynamics, kanuni za joto, ndipo nchi zilizogundua hapo, zilizofanya ambapo ugunduzi huo ulifanyika zikaanza kuitwa nchi za viwanda. Kwa mapinduzi ya viwanda yakaanzia hapo na yakaanza kusambaa duniani kote. Hiyo ndio historia ya ufupi sana kuhusiana na mapinduzi ya viwanda, origin yake. Sasa hatutaki kuchimba huko zaidi, nimekupa historia hiyo ili uweze kunielewa kwa urahisi tutakapokwenda kuangalia sasa mapinduzi ya kwanza, mapinduzi ya pili, mapinduzi ya tatu, mwisho wa siku tutakapofika kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, ambapo hapa kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda ndipo tutakwenda kuangalia sasa kuhusiana na blockchain, kwa sababu mapinduzi ya viwanda, mapinduzi ya teknolojia ina maana yanawezeshwa, tunaposema mapinduzi fulani ya viwanda, ina maana kuna teknolojia ambayo imegunduliwa imefanya kuwepo na mapinduzi, kuna uvumbuzi fulani unakuwa umefanyika especially wa teknolojia ambao unatufanya tuwe kwenye hayo mapinduzi. Kwa hiyo tunakuja kuona mapinduzi ya viwanda historia yake imeanzia kwa baada ya kugunduliwa kwa kanuni za joto au kanuni za mvuke, baadaye ikapelekea kugunduliwa kwa injini za mvuke, magari yakaanza kutengenezwa. Kwa hiyo tutakuja kuona baada ya ugunduzi huo ndio tunakuja kupata mapinduzi yanaanza ya viwanda, mapinduzi yakaanzia hapo ya viwanda. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hakuna mapinduzi ya viwanda kama hakuna ugunduzi au ambao unakuwa umefanyeje, unakuwa au umefanyika. So kwenye voice hii nitaomba niishie hapa. Nadhani sasa utakuwa umeelewa ni chimbuko la mapinduzi ya viwanda. Sasa kwenye voice nao twende tukaangalie sasa kwenye voice zinazofuata kwa ufupi sana mapinduzi ya kwanza ya viwanda yalileta teknolojia gani, mapinduzi ya pili, mapinduzi ya tatu, ili tutakapofika kwenye mapinduzi ya nne ambayo tutakuwa tunaangalia zaidi kuhusiana na blockchain tuweze kuelewa vizuri sana. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Amen.